Kilimo Mwangi Kiunjuri ametishia kufungwa kwa kampuni za sukari zinazomilikiwa na serikali na ambazo hazitimizi matarajio ya uzalishaji. Kiunjuri amezungumza huko Bungoma alipozuru kampuni ya sukari ya Nzoia. Kiunjuri vilevile alikuwa ameandamana na mwenzake waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa pale alipotishia kuvunja bodi za kampuni hizo ambazo hazitimizi malengo ya uzalishaji, huku akisema hesabu za kampuni hizo zinahitaji kuangaliwa kwa jicho la karibu.
Hiyo list ikitoka, list kuja hapa factory, wakulima waangalie wenyewe, waone huyu Wanyonyi anatoka wapi na alilima wapi, huyu Wekesa anatoka wapi na alilima wapi. These are the people who can do the audits. But doing the audits kule Nairobi, bado ukora na majina za Nairobi zitawekwa huko, na huyu mkulima wa hapa hatalipwa.
Wale wakulima ambao tutalipa ni yule mkulima ambaye alileta miwa katika factory yetu. Kama wewe unajua wewe ni ghost worker, utoke hapa ukwende ulime kitu ingine.
We must come up with a long-term solution kwa hii maneno ya hizi factories zenye tuko nazo, kwa sababu tukilipa wakulima saizi alafu tusahau in another 6 months ama in another one year tunakimbilia national government. I think that should stop. That should stop. As we get the short-term needs, lazima tutafute long-term solution ya hizi factories.
Maneno ya malipo tumesema, lakini for how long? For how long shall we keep? Mnaleta miwa, mnarudi bila pesa. Where does the cane go? Manake lazima tuulizane, lazima tuulizane swali. Si nyinyi mnaleta sukari, miwa, na miwa inatoa sukari, sukari inaenda wapi? For the last time we are paying. Lakini anything, hata duka ukifungua uweke stock ya kwanza, stock ifanye nini? Ipotee. Uweke mara ya pili, utarudisha mara ya tatu.